Kwanza karibuni Arusha. Ni makao makuu yetu ya Afrika Mashariki yenye hali ya hewa nzuri kuliko mikoa yote Tanzania bara, yenye na sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunawatengenezea mazingira mazuri ili waende kwenye uchumi wa kati mpaka uchumi wa juu kama ambavyo Watanzania wengi wanatamani kwenda. Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kukupa shukrani za dhati kwako na kwa Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake ya kuifanya Tanzania si tu kuwa senta muhimu ya uwekezaji kwa bara letu la Afrika, lakini pia kubeba matumaini ya dunia katika kutunza amani na mshikamano. Itakumbukwa, bila kuwa na amani hakuna uwekezaji, bila kuwa na amani hakuna uchumi, na bila kuwa na amani hakuna usalama. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu wetu na mwanadiplomasia namba moja, kwa kuendeleza kulinda, kutunza amani na kujenga mahusiano bora yanayoifanya Tanzania kusomeka katika ramani ya dunia kila kunapoitwa leo. Lakini la pili ni wapongeze Wizara ya Utalii kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kutangaza vivutio tulivyonavyo na kutufanya tuingie kwenye rekodi ya robo ya mwaka kwenye jarida kubwa duniani ya kwamba Tanzania ni nchi namba moja iliyofanikiwa kukuza utalii kwenye robo ya mwaka huu kwa Afrika nzima, na imechukua namba 5 katika nchi zote duniani, namba ambayo kwa kweli inatupa faraja. Na hauwezi kusema uwekezaji katika sekta ya utalii, hauwezi kutangaza utalii usitangaze Arusha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tu kwamba hata huko utakapokuwa Dodoma au pale kwa ndugu zangu Ubungo, waambie utalii upo Arusha. Lakini la pili, azma na utendaji kazi wa wizara yako. Utakumbuka tulikutana tukajadili pale Gran Melia na mambo mengi yalisemwa na wawekezaji na wafanyabiashara, na moja ya maazimio ni kuwa na kituo cha uwekezaji katika mkoa wetu Arusha ili kuwarahisishia Watanzania na wageni waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi bila kucheleweshwa na vikwazo vyovyote vile. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, azma hiyo imetimia. Ilikuwa ni tarehe, lakini tulipanga kufanya tarehe 1, na kilichotufanya tufanye tarehe 1 ni kuzidiwa tu na kliniki yetu ile ya matibabu, kwa sababu tulipanga tuzindue tarehe 1 ofisi hii, na Mheshimiwa Waziri alikuwa yuko tayari na timu yake yote, lakini nikaomba angalau tufanye tarehe 4 kwa sababu tulipata Watanzania wenzetu wengi zaidi. Malengo yetu ilikuwa ni kuhudumia watu 700 mpaka 800 kwa siku kwenye ile kliniki yetu ya afya, lakini tukajikuta tuna wastani wa watu 4500 karibia 16. Kwa hiyo badala ya kuhudumia watu 7,000 tukahudumia watu 32,186. Namba ilikuwa kubwa, lakini ndani yao watu takriban 1867 walitakiwa kupelekwa referral kwenye hospitali mbalimbali, JKCI, Moi, Ocean Road, ambao zoezi hilo tumeendelea nalo, na kwa taarifa njema nilizonazo wengi wameshapokelewa na wengine wanaendelea kuhudumiwa. Kwa hiyo naomba kutumia hadhara hii pia kuwashukuru madaktari wote, manesi na wauguzi waliojitokeza na kujitolea, na wadau wakiwemo na sekta ya utalii waliotushika mkono kuhakikisha kwamba hatupungukiwi. Mheshimiwa Waziri, kwa mara ya kwanza kwenye mkoa wetu tulikuwa tuna uwezo wa kumsafirisha mgonjwa bila kujali kipato chake na helikopta kumpeleka hospitali yoyote ile ndani ya nchi yetu, jambo ambalo lilikuwa linatia faraja na moyo kwa Watanzania walio wengi ya kwamba serikali ya Daktari Samia inaendelea kuwagusa na upendo wake unawafikia wananchi hasa wa hali ya chini. Mheshimiwa Waziri, nina mambo mawili tu ya mwisho. Moja, kituo hiki au ofisi hii chini ya uongozi wako na dada yangu katibu mkuu, Na kaka yangu hapo mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi wetu Teli, cho kitakuwa cha mfano na kituo au kwa kanda ya kaskazini au kwa Afrika Mashariki, bali tunataka kiwe kituo bora kwa Afrika, kwa sababu wizara inayoongozwa na Profesa tena Mkumbo, alafu wizara yenyewe iko chini ya ofisi ya Rais, alafu katibu mkuu ni mwanamama, alafu mwenyekiti wa bodi ni mwenye uzoefu mkubwa wa mifumo yote serikalini, alafu mkurugenzi mkuu eti ni kijana. Hatutegemei mambo ya njoo kesho, njoo kesho kutwa, nimetuma taarifa zako makao makuu, subiri. Tunaamini ya kwamba kituo hiki kitakuwa kweli ni one stop center. Mtu analoji dokumenti zake in 24 hours, ana certificate, anaenda kula maisha yake. Mheshimiwa Waziri, kwa nini tunatamani iwe hivyo? Tunatamani iwe hivyo ili tuchochee kwenye namba, na sisi tutaka namba zetu za Arusha ziwe kubwa kuliko sehemu nyingine yote, kwa sababu wana Arusha wamegawanyika kwenye makundi yote. Ukitaka wawekezaji wa ndani wapo Arusha, ukitaka wawekezaji wanaotoka nje wanafika Arusha kirahisi zaidi kuliko mkoa wote wa Tanzania bara. Manake hiyo advantage tunayo, ni speed yetu kuhakikisha tunaweza kufikia. La pili, ambao naamini kwenye zile taasisi ambazo haziko chini ya wizara yetu ya uwekezaji, manake kama kwa mfano Ngorongoro, na bahati nzuri leo tunaye mkurugenzi na kamishina wetu wa Ngorongoro, lakini labda TANAPA, labda kuna watu wa TAWA, kuna watu wa TRA, tutahitaji watu wa kodi, tutahitaji watu hatutarajii watuletee watu ambao nao hawana majibu zaidi ya kupokea business card. Yaani hatutarajii. Na ni wataarifu tu wa kuwa hizi taasisi kidogo huku mimi sio mpolepole sana kama wale wengine. Yaani sitaki tu na kituo watu wazima kama hivi na waziri na katibu mkuu na mwenyekiti wangu tumekizindua, alafu anakuja mtu hapa afisa kazi yake ni kutoa yeye business card, hana lolote analojua. Hilo hatulitaki. Tunataka watu wenye maamuzi. Kama ni jambo linalohusu TAWA, linahusu Ngorongoro, yuko pale ana taarifa na ana uwezo wa kuamua. Kwa sababu wawekezaji wetu hawa muda kwao ni jambo la thamani sana. Umeona mkutano wetu unavyoendeshwa, atakayechukua muda mrefu kuliko wote hapa ni mimi tu. So mimi bado usukuma na usiasa siasa bado unanisumbua, lakini umeona hapa, wewe fikiria mkurugenzi ashaongea, sikiliza mwenyekiti wa bodi ashaongea, katibu mkuu ashaongea, kabaki waziri tu, mimi ndio nachelewesha. Lakini utaona ya kwamba hawataki kupoteza nini? Sasa na sisi msitupotezee muda mkipewa nafasi ya kuja kwenye hizi ofisi. Jambo la mwisho katika hilo eneo ambalo naamini pia ni muhimu sana, na bahati nzuri waziri wetu Profesa Mkumbo, yeye na uzoefu wake na taaluma yake anatusaidia sana sisi wadogo zake, ni kwamba basi tusiwafanye wawekezaji kama maadui. Tusiwatriti wawekezaji awe wa ndani au wa nje ya nchi kama adui. Tuwe facilitator, tusiwafrustrate wale wawekezaji wetu. Na kuna kipindi Mheshimiwa Profesa Mkumbo anawaza itafika hatua tutaomba mwongozo serikalini, kabla hujateuliwa tukuulize ulishawahi kufanya biashara gani? Yaani iwe moja ya sifa. Kwa sababu ifike hatua tuwe tunajua kwamba wewe ulisha, sababu kuna watu hata biashara ya kuku hawajawahi kuiweza, lakini akiingia kwenye biashara za mtu anamsumbua, utafikiri ndo amekutana na shetani anamshughulikia ili ampeleke motoni. Kuna watu wanapata stresi wakati wameajiri watu. Kuna watu wanatamani, kwa nini nilikosea kufanya hii biashara? Na Mheshimiwa Profesa, Wengine mpaka unawaza, yani ukienda kuomba nipeni utaratibu ili niweze kufanikiwa, kuachana nayo. Sasa mtu anatafuta mtaji mwenyewe, wengine anauza kiwanja, mwingine anakopa, anaanza kudunduliza biashara na nini. 90% ya sisi tunaofanya biashara hatujasomea haya makalkulation yenu. Kwa hiyo mnapokuja watu wa serikali mtusaidie kuformalize vizuri, sio kutuhukumu na kutafuta namna ya kutunyonga. Kwa hiyo niombe sana kwenye kituo chetu cha uwekezaji ambacho mimi nina imani nacho 100%, lakini kwa watendaji wengine wote, awe ni wa OSHA, awe ni wa NEMC, awe ni wa TRA, awe si ni wa TBS, awe ni wa taasisi yoyote ile, bro, hujatupa mtaji. Na wewe ujue unalipwa mshahara kwa kodi za wafanyabiashara na wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo tumtreat yule mtu kama lulu, kwa sababu vinginevyo hii kazi yote mnayoifanya profesa itakufa. Sasa kwa mfano kama unaenda kufunga akaunti ya mtu, ukishafunga akaunti manake na mashine yake haisomi. Sasa mwezi unaofuata atafanyaje? Alafu huyu ndani yake kuna watu wameajiri ambao nao wanategemea maisha yao yaendelee. Hivi kweli kwa upendo alionao mama kweli ndio mnataka kufanyaje sasa? Mtambulisheje kwa watu? Kwa mimi ningeomba sana taasisi zingine ambazo ziko hapa tujitahidi. Na kwenye huu mkoa wa Arusha naomba tuelewane kabisa. Huu ni mkoa tofauti kidogo. Na walivyokuja wale madaktari wale wa Mirembe pale kwenye ile zoezi letu walipata takwimu kama kubwa kidogo. Kwa hiyo msituchanganye sasa hizo takwimu zikaongezeka na mambo mengine ambayo na pia nitumie fursa hii kuomba, na tulifanya kikao na rasi na tukawaelekeza kwenye ripoti ya CAG unaweza kukuta halmashauri ina hati safi, lakini ukienda kwa wale wananchi waliofanya pale hawajalipwa. Moja nilipata prof, nikikupa utacheka. Tulimuomba CAG akafanya special audit ni ya hapa jiji. Ni aibu. Kwa niombe na sisi watumishi wa serikali tukifanya biashara na kampuni ya mtu binafsi tumlipe hela yake kwa wakati, ili na yeye aweze, kama ni mkopo, kama ni faida aione. Lakini sio mtu amefanya kazi na amemaliza upande wake anaanza kupigwa na danadana na mwisho wa siku anaingia kwenye madhara makubwa. Mheshimiwa Waziri, nilisema mimi ndio nitachukua muda mrefu kuliko wote kwa sababu tu ya furaha ya kazi uliyoifanya. Na sisi unajua wadogo zako tukiona watu tunaona ni sehemu sahihi ya kupata kutoa huzuni zetu, lakini kuhakikishie tu tulitengeneza kamati ndogo ambayo iliamua kupita kukagua maeneo ili ije ungane na timu yako. Mwekezaji akifika hapa, hata akitaka ardhi asiende uswahilini kwenda kuwauliza watu. Akifika hapa kwenye kituo chetu cha uwekezaji anaulizia habari ya ardhi, atapewa ardhi inayopatikana katika mkoa wetu wa Arusha. Timu ishafanya tayari, tuna hekta 6837.46 ambazo ziko tayari kwa uwekezaji wa hoteli, viwanja vya gofu, tenesi, kumbi mbalimbali za mikutano na semina na starehe. Lakini pia kutokana na timu hii tumewaomba pia watu wenye ardhi binafsi ambazo wangependa zitambuliwe na kituo chetu cha uwekezaji ili tuweze kuwafikia, iwe ni benki kubwa nzuri, na wewe utengeneze dili moja kwa moja na mwekezaji badala ya kuwa na mtu katikati kishoka ambaye anaweza akakupotezea ardhi yako. Hii inaongeza usalama zaidi kwenye upande wa uwekezaji. Usinunue ardhi ambayo kesho na kesho kutwa kukuta imezalisha mgogoro, iko kwenye mpango tofauti na matumizi utakayokuwa nayo, na mwisho wa siku unaweza kujikuta fedha yako imechukua muda mrefu kufanya kazi kwa sababu tu umeenda kwa watu sio sahihi. Kwa kumalizia, niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Arusha, kwanza tumshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutufungulia milango ya utalii inaweza kuongeza tija na haya kuwa ni sehemu ya mahitaji yetu. Watalii wasingeitwa Wasingetengenezewa mazingira mazuri, wasingekuja kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na kama wasingekuja, maana yake tusingekuwa na sababu hata ya kuomba wizara yetu ituletee kituo cha uwekezaji katika mkoa wetu wa Arusha. Matokeo yake ya kazi nzuri iliyofanywa na Daktari Samia ndio inapelekea tunakuwa na idadi kubwa ya wageni, wageni ambao wanatuletea fursa mbalimbali. Ndio maana hapa tunahitaji kuwa na kumbi, tunahitaji kuwa na hoteli, tunahitaji kuwa na sehemu ya gofu. Of course tuna, Mheshimiwa Waziri, kama unafahamu, tuna gofu ndefu ya pili kwa urefu Afrika, inapatikana pale Kili Golf. Na mwaka huu kazi tunaendelea nayo ni kushawishi, tunataka wale maveterani wa gofu wanakuja kucheza hapa mkoani kwetu Arusha kutoka dunia nzima. Ndio kazi inayoendelea sasa hivi. Wale wakina Tiger wote ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa nao hapa. Na tukishakamilisha, maana yake tunataka uwanja huo uendelee kutumika kwenye mashindano makubwa na madogo kama sehemu ya kichocheo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru Rais kwa kutulindia na kututunzia amani yetu, yeye pamoja na viongozi wa dini wanavyoendelea kufanya, na ndio maana leo tunaona utulivu wetu na amani yetu ni kichocheo na fakta moja kubwa muhimu ya kumleta mgeni na mwekezaji wa ndani na wa nje kwa ajili ya kuweka fedha katika mkoa wetu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, tunazo program mbalimbali ambazo tumeziandaa. Ikikupendeza tarehe 14 na kuomba uje Arusha tena. Tarehe 14 ni siku ya vipaji kwa vijana wa mkoa wetu Arusha. Ni siku ambayo tunatoka kwenye kuitwa wadudu tunaenda kuitwa professional. Tumeandaa mashindano ya kimataifa ambao kwa wale watakaoshindwa kufika Arusha basi waangalie Azam TV. Lakini tutakuwa na mashindano ya pikipiki ambayo hayajawahi kuonekana kwenye ardhi ya Tanzania. Tumejipanga vizuri. Tutakuwa na matangazo yatakayoanza kuanzia tarehe 7 kwenye viunga vyetu vya mkoa wa Arusha. Tunaalika watalii wote watakao kuwepo katika mkoa wetu wa Arusha, na kutakuwa na shughuli mbalimbali pale kabla ya mashindano. Vijana hawa wana vipaji, sio wezi. Vijana hawa wana vipaji, wameamua kuacha kutumia madawa ya kulevya. Vijana hawa wana vipaji, wameamua kubadilisha kuwa ni ajira yao na kuungana na serikali yao katika kulinda amani na kutengeneza uchumi imara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na timu yako, ningefurahi ukipata nafasi uje upumzike. Tutakuwa pale mbele ya uwanja wetu wa airport pale Visongo pale. Na leo tunatengeneza, kuna vikwazo mzee hujawahi kuviona vya pikipiki tu. Unawekewa tuta hapo tukuone unapitaje. Kwa sababu lazima uruke, alafu kitua unaendelea. Sasa kuna watu wakiruka wakitua yeye na pikipiki wameshaachana. Lakini kuna kona zile kali, kuna maji tunayaweka, kuna magogo, kuna matairi. Lakini mimi mwenyewe Jumapili iliyopita nilienda kuangalia wakiwa wanafanya mazoezi, sikuweza kuamini kama ni watoto wa hapa hapa Arusha. Kwa naomba kutumia hadhara hii pia kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Arusha na viunga vyake. Wengine wameamua kujisajili kutoka Kilimanjaro, wengine watatoka Dar es Salaam, wengine watatoka Nairobi, Kenya. Ninaomba tuwe tujumuike, tukuze mchezo huu ili vijana wetu pia waweze kutengeneza maisha yao na watoke kwenye kuwa makundi yasiyostahili. Baada ya kusema hayo mengi sana, sio machache, nikushukuru tena Mheshimiwa Waziri na nikuombe uendelee kutulea sisi mkoa wa Arusha, hasa katika sekta hii ya uwekezaji, ili tufike kwenye ile ndoto ya kuongeza namba ambazo nyinyi viongozi wetu mnazitamani, lakini na kufanya mkoa wetu kuwa kitovu cha uchumi katika sekta zote tukiongozwa na sekta ya utalii. Nakushukuru sana kwa ukarimu wako, utayari wako wewe na timu yako na mwenyekiti wetu wa bodi. Jamani, naomba mpige makofi. Huyu kaka yangu tumekuwa naye kwenye ukuu wa mkoa. Mwenzangu alivyotoka akadondoka kwa mwenyekiti wa bodi. Mimi nilivyotoka nikadondoka kwa mlezi wa watoto watatu. Ndio uone maisha ambavyo mnaweza mkaita na wote viongozi, mkuu wa mkoa mwenzangu, tunatofautiana. Unatoka unabaki nyumbani tujue unaenda wapi. Asubuhi upo, mchana upo. Unaweza kuonekana kama una upendo sana wa watoto, kumbe huna kazi. Sasa kakaangu alivyotoka ndio mwenyekiti wetu wa bodi, na mnamkumbuka mara ya mwisho alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Singida akitokea makao makuu Dodoma. Amefanya kazi nzuri sana. Lakini pia amekuwa naibu waziri, Yaani ni mtu mwenye hekima sana. Sisi tulikuwa tukikaa kwenye vikao vya wakuu wa mkoa, mnaangalia kwanza nywele, anasema nini leo blaza? Alafu sio msemaji sana. Ni mtu mkimya, mtaratibu. Kwa hiyo nimefurahi leo kumuona akiwa mwenyekiti wetu wa bodi ya TIC. Baada ya kusema hayo mengi, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Waziri utufungulie na utupe nasaha zako na maelekezo yako katika ufanisi wa utendaji wetu wa kazi.
Naomba tunyanyuke sote, naomba tumshangilie kwa makofi mengi. Asante.